Asante kwa kuchagua Special For You TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Hi cousins.
Njeve, njeve, njeve. Hello cousin. Kuja unipe joto. Nairobi njeve bana, noma sana. E bwana, kila unapopita kila mahali ni kuhusiana na issue ya hello cousins. Story ni mengi na mambo ni mengi na muda ni mchache, basi tunakwenda hivyo kiuchache uchache. Usifanye mambo ya chache. Sasa kubwa zaidi tunachokizungumzia hapa ni kuhusiana na issue ya cousins. Bana Gachagua muogope sometimes, ama nisimtaje, acha nimeshamtaja sasa inakuwaje? Wale wamesikia basi wamesikia, mimi nasikia baridi sana. Sasa ma cousins, unajua zile tabia zetu nini? Kama vipi utokezee basi tupeane joto nini. Sasa cousins imekuwa ni issue kubwa sana katika taifa la 254, ambapo kila mahali utakapopita, kila story utakayosikia utasikia kuhusiana na issue ya cousin, cousin, cousin. Hasa wengine wameanza kujiita wakina mjomba huko, wakina auntie, wakina nani, au utasikia oh uncle, uncle, hata sisi ni ma uncles, sijui ni manini, ni mandugu, ni ma neighbors. Let me tell you something. Nimerekodi hii video ama nimeleta hii video kwa sababu moja tu, kwa sababu niseme tu kwamba ukiona mtu anaanzisha kitu na wengine wanafuata, wanasema mbona wanajiita makazi, mbona wanajiita hivi, basi ujue huyo mtu ako powerful, kwa sababu means anazungumziwa sana. Sasa nazungumzia upande wa upinzani ambao kwa hivi sasa umejikita zaidi na kuweza kusema Kenyans wote ni macousins wa Crazy, eh? Is not crazy, man. This is a serious, but let's put this on the table and discuss about this thing ambayo Riggy G na timu yake akina Kalonzo wote hao wameweza kujiunga kwa pamoja wakiweza kusema hello cousins. Hello, are you there? Anyway, sasa katika maisha yoyote kitu kikubwa chochote ni kile ambacho kilianzishwa na mtu na kikaweza kuwa kikubwa kweli, kikatrend, kikasambaa katika mitandao ya kijamii popote pale. Sasa nimeangalia sana kuhusiana na issue ya Riggy G. Riggy G na wenzake wanapoanzisha kitu kiukweli kinakuwa ni trending sana kwenye mitandao ya kijamii na mahali kwingi sana, hata kwenye nyumba za watu inakuwa inasambaa sana. Sasa msikilize hapa Riggy G kile ambacho amekileta bana we Riggy G mbaya. Msikilize.
Nataka kuuliza nyinyi watu ya Taita Taveta. Si mnajua mimi nimekuja hapa, nimetumwa na watu ya mlima kutafuta makazi wangu. Makuzo, si ndio? Makuzo mko mko? Makuzo mko mko? Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda, we are one family. Sisi ni macousins. Na mimi nataka kuambia watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashindana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na kazi yake iko makosa. Wewe William Ruto, keep off family matters. Wacha wewe, usiingilie familia. Wewe umeharibu Kenya, umeiba kila kitu, umepiganisha kila mtu. Sasa unataka kuingilia mambo ya familia. Makazi wakae pamoja, wasikae pamoja? Makuzo wakae pamoja, wasikae pamoja? Watembee pamoja, wasitembee? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Hi cousins. Nisalimie makazi wengine kule. And the journey of cousins, the family of people who are like-minded, who are born together, who have the same tradition. The time for the cousins to come together is now.
Hello cousin. Cousin, sijui cousin yangu ni mgani bana, mimi sitaki kukutaja nini, alafu ile tabia ya cousins tunaiweka pembeni, alafu tunazungumza vitu serious. You know, you understand what I'm saying? So crazy, eh? Ah, this is serious. Bana, hii ni msemo wangu. So crazy. Eh? This is serious. Alafu nitakutandika wewe cousin. Let me slap you kidogo. So ndo uache tabia mbaya hizo za cousins.
Lakini kubwa zaidi ni hicho bana, mimi naweza kusema tu kwamba mimi nimechokizungumza hapa, umemsikiza Riggy G amesema kwamba Wakamba ni macousins, akienda kule Mombasani anakutana na macousins, akienda wapi anakutana na macousins, kila mahali kuna macousins, hakuna baridi tena. Mimi natupa hii kitu pembeni, alafu napata joto, si niko na macousins bana wengi yani, wakinizunguka nini kina happen? Ni joto juu ya joto, wanatetemeka hivi. Si kwa maneno yangu bana, this is crazy eh? Hapana, this is serious. Be simple, be social. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya Special for You TV. Sisi tunakuletea updates nyingi nyingi za kusambaa kila kona ya dunia hii, basi wewe utaweza kuzipata kupitia S4U. Be simple, be social. Hadi wakati mwingine bana, asante.